Maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba huzunikeni, ombolezeni na kulia. Maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba kicheko achenu kigeuzwe kuomboleza, na pia furaha igeuzwe huzuni. Katika siku tulizo nazo, ajapo dhambi na uovu vinaendelea kuongezeka, mpendwa, warokole wengi na Wakristo wengi awako makanisani wanacheka tu, wao wanafurahi, wala hawajali kwamba uovu unaongezeka, kwamba mwovu shetani sasa hivi anaonekana kufanya kazi na kufanikiwa zaidi ya warokole wenyewe. Wameridhika, wanaona kwamba sio shida, sio tatizo. Wao wanadhani kwamba wako salama. Pendo, nataka nikwambie wazi kwamba maandiko yametuonyesha wazi kwamba tufanye nini. Neno la Mungu linatuambia kuhuzunika, kuomboleza na kulia. Mpendwa, sio kwamba tunafanya hivi kwa kuwa hatuna vitu au hatujafanikiwa. Mpendwa, ni kwamba tunapoona maovu yakiongezeka, tunapoona dhambi zinaongezeka katika dunia hii, lazima tuende mbele za Mungu, tumulilie mpendwa, sio kwamba tucheke. Siku zote mnacheka cheka tu. Na watu wa Kristo na warokole wa leo wameaminishwa kwamba kumpokea Yesu Kristo ni kucheka cheka tu na furaha, mambo mazuri na nini. Na ndio maana siku hizi unakuta shetani yumo ndani ya kanisa. Shetani anahubiri madhabahuni. Unasema unamaanisha nini? Hey, hizo dini zenu ambazo hawakemei dhambi, hayo makanisa yenu, hizo dini zenu mpendwa, ambazo hazikemei dhambi, wanafurahia dhambi, wanaruhusu dhambi, wanabariki dhambi, ndo kifo chenu mpendwa. Maana hiyo sio sehemu sahihi. Itakiwa wewe uwe ndani ya Yesu Kristo, wewe uishi ndani ya Yesu Kristo, wewe umkabidhi Yesu Kristo maisha yako na sio mwanadamu, sio kumsikiliza mtu. Ni kiongozi amesema, ametamka, yeye ndo amechaguliwa na Mungu, aliyechaguliwa na Mungu, alafu anakuambia tii mamlaka, amheshimu. Ni askofu mkuu, ni mchungaji, sijui kiongozi wa jimbo, sijui kiongozi wa nini, kiongozi wa makanisa ya Kipentekoste dunia nzima, kiongozi wa kanisa la Katoliki dunia nzima, ndo ametamka. Kwa hiyo tutii. Amtini na shetani wapendwa, mwone kama mtaishia kuzimu, jehanamu inawangoja ninyi wanadamu ambao mmepotoshwa kwa miaka mingi. Sasa muda umefika mpendwa, ili kwamba msikie ujumbe, injili ya kweli mpendwa, habari njema itokayo mbinguni kwa Baba, ikikwambia wewe tubu dhambi na ishi maisha matakatifu. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana mabwana, mfalme wa falme, yeye aliyetufia mimi na wewe msalabani, akafufuka siku ile ya tatu, akashinda kifo na mauti. Na kwa kuwa yu hai siku ya leo, mimi na wewe tumejaliwa neema nyingine, tumepewa kibali na huyu huyu Yesu Kristo kuwa huru, kuwa hai na pia tuko huru ndani yake mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewa sifa na litukuzwe milele yote. Haleluya. Oh, Bwana wetu Yesu Kristo ahimidiwe. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa na utukufu na heshima na shukurani. Oh mpendwa, ulitukuze jina lake. Oh, mshukuru Yesu. Kama wewe uko hai siku ya leo umeamka, pendwa, ukiwa na pumzi hii, usichukulie kawaida. Usiseme oh, mimi bado ni mdogo, nina haki ya kuishi. Aliyekwambia una haki hiyo ni nani? Aliyekwambia wewe una kibali na unaruhusiwa kuwa hai, kuwa na pumzi ambayo uko nayo siku ya leo ni nani? Hapana mpendwa, sio kawaida. Hii sio kawaida. Japo watu wengi Wanachukulia kwamba oh, hii ni kawaida mpendwa, oh, mimi ni haki yangu kuwa hai. Hapana mpendwa, sio kweli. Ni kwa sababu yake yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo umepewa kibali na nafasi hii na muda huu katika siku kama hii ya leo, ili kwamba mpendwa uweze kutengeneza maisha yako, ili kwamba uhakikishe wewe maisha yako yamesimama, maisha yako yako ndani ya Yesu Kristo na sio katika dunia hii. Mpendwa, kwa hiyo nikusihi sana kwamba wewe sio mpuuzi kama wengine walivyowapuuzi watu wengi. Wakristo wa leo wengi wao ni wapuuzi sana, yaani wameona kwamba maisha ni haya haya tulionayo hapa duniani, na ndio injili wanazohubiriwa siku tulizo nazo. Shetani yumo ndani ya makanisa anawahubiria. Sasa we mpendwa, chagua kupokea habari njema, na hakuna habari njema hapa duniani zaidi ya neno la Mungu au maandiko matakatifu na injili inayokukemea wewe, inayokemea uovu wako, dhambi unazozitenda na uasi unaotenda mpendwa katika maisha yako. Mtu anakuambia kwamba utubu dhambi. Unajua wahubiri wengi siku za leo wamejiona wao ni wakubwa sana. Shetani amewapa vyeo, amewapandisha madaraja. Kwa wanaona wao wana vyeo vikubwa sana. Kwa hiyo kukemea dhambi wanasema injili hizi ni za kijinga kijinga, ni mahubiri ya zamani sana. Angalia wewe mwenyewe unawajua. Of course you know them. Unawaona, you see them on social media. Wako kila sehemu. Hawakemei dhambi. Hawakemei dhambi mpendwa. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, mimi nimekuletea ujumbe hii. Ujue, afahamu wazi kwamba mpendwa, ninakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa ninakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, ninakuletea habari ile ile ambayo ilimfanya Yesu Kristo ashuke kutoka mbinguni, akaja hapa duniani, akafa msalabani, akafufuka siku ile ya tatu. Na ilikuwa mpendwa, ni kwa lengo hili moja tu, lengo hili moja tu mpendwa, ili kwamba wewe upate kukombolewa, ili kwamba wewe uweze kupokea wokovu. Na ndio maana siku ya leo nakwambia wazi kwamba mpendwa, wokovu wako mimi na wewe, wokovu wa wanadamu wote haupatikani ndani ya dini lolote hapa duniani. Wokovu hautoki kwa mchungaji. Wokovu mpendwa haupatikani kwa kumheshimu askofu wenu. Na ninyi ni watenda dhambi, wazinzi, mashetani, wachawi, waongo, wambea, watenda maovu ya kila aina. Wokovu haupatikani kwa njia hizo wapendwa, ambazo mnaambiwa. Wokovu pendwa haupatikani kwa kutoa sadaka hela nyingi sana, pesa nyingi unaweka pale, au kikumi natoa na kwambia wewe ni mtoaji mzuri. Pepo wewe mzinzi mkubwa, kaa uko na sadaka yako mpendwa. Hayo mambo mnayofanya pendwa hayakufikishi mbinguni. Wokovu sio kwa matendo yako au kile wewe unachokifanya. Wokovu unapatikana for free, yani hakuna malipo, hakuna gharama yoyote. Kazi iliisha pale Kalvari, pale msalabani aliposema Yesu, imekwisha. Alisema imekwisha mpendwa. Kwa hiyo ishi maisha matakatifu, njoo kwa Yesu, kaa ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, pasipo Yesu hakuna uzima, pasipo Yesu hakuna future. Wewe una mipango mingi, lakini kama hauna Yesu, kama hauna Yesu, unajua hii leo kila mtu anapenda kujua What is my destiny? How does my destiny look like? Kama hauna Yesu, future yako ni mauti. Jibu ni simple, rahisi sana. Hauna Yesu, pendwa, hakuna future yoyote. Hakuna future yoyote whatsoever. Ana ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe. Na ujumbe huu mpendwa, ukumbuke kwamba unakujia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry. Na pia ujumbe huu unapatikana katika channel ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu, sauti ya mtu aliye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti kwamba wanadamu, viumbe wote, walokole wa Kristo na ninyi wapagani, acheni maisha machafu, acheni njia zenu mbaya, njoo kwa Yesu muishi maisha matakatifu. Ujumbe ambao ninakuletea katika siku ya leo mpendwa, unasema hivi: mpango au kusudi la Mungu na Ibilisi juu ya maisha ya watu wote. Je, Mungu ana mpango gani juu ya maisha yako? Na je, Ibilisi ana mpango gani? Ana kusudi gani juu ya maisha yako? Kama unavyojua mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Cha kusikitisha sana ni kwamba Wakristo wengi, Wakristo wengi, Wakristo wengi, warokole wengi, waenda makanisani wengi, wanadini wengi wamekuwa ni wapuuzi sana. Na tena cha kusikitisha ni kwamba wanapuuzia maandiko matakatifu, neno la Mungu, wanapuuzia maandiko matakatifu. Wako radhi kuwasikiliza, wako radhi kuwafuata, wako radhi kuwatii hawa mitume wao, manabii wao, wachungaji wao, wainjilisti wao, maaskofu wao na mapapa wao hao, na sio neno la Mungu, na sio maandiko matakatifu. Na ndio maana kwambia siku zote, today or nowadays tuna shetani ndani ya kanisa amesimama kwenye madhabahu na mapembe yako hivi, anahubiri neno na anatamka Yesu. Najua unafahamu wazi maandiko yanatuambia kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Na unajua wazi kwamba neno la Mungu linatuambia wazi kwamba siku za mwisho watatokea hawa manabii wa uongo mpendwa, mitume wa uongo, wachungaji wa mshahara wapo pia, watumishi wa vyeo wapo, na ndio maana wanarogana, wanaenda kwa askofu akuneneana mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni siku za mwisho. Wakristo wa leo, warokole wa leo, kama kuna injili ambazo wanazitaka ni hizi tunaita a prosperity gospel, injili za kufanikiwa, injili za kubarikiwa, injili za kutoboa kwenye maisha, injili za kwamba maadui zenu wafe wote. Wewe ni mrokole gani? Wewe ni Mkristo wa aina gani? Maana maandiko matakatifu yanatuambia wazi tuwaombee hata wanaotutesa, watesi wetu tuwaombee. Acha kusikitisha ninyi, mnataka muende kwa Yesu awabariki, awainue, Mpate promotion, muwe ma CEO, ndio mtaonekana mtu mkubwa sana amefanikiwa. Ndio atakuonyesha kwamba Yesu anatenda. No wonder why wengi wenu mmepotea, mmepotelea mbali, mmepotelea mbali mpendwa, kwa sababu hamjui wala hamtambui mambo ya kishetani. Hamwezi hata kutofautisha kwamba au kasema huyu ni shetani. Mimi ninavyoona, unajua, yani mtu akishasema Yesu tu, hata akemee dhambi, akisema Yesu, watu wanasema hapa huyu ni mtumishi mkubwa. Hizi ni nyakati za mwisho, tunaishi katika nyakati za mwisho. These are the last days. Nyakati za mwisho wapendwa, udanganyifu mwingi, potoshaji mwingi. Mtu yuko pale mtandaoni ana waumini kibao, wamejaa ndani ya kanisa, wamejazana. Hawa tunawaita ani wana, yani pendo, ukipenda waite kwamba hawa ni kama takataka. Maana kwa Mungu hiyo hesabu yenu haisomi. Kwa hiyo ni garbage. Yaani Mungu hawatambui, anayewatambua ni hao manabii wenu, kwa sababu mnawapa sadaka zenu eti mnamtolea Mungu. Wapendwa, hivi ninyi mna akili kweli? Unadhani kwamba Mungu ana uhitaji mkubwa wa pesa zako kuliko maisha yako wewe mwenyewe? Aliyekudanganya ni nani? Alafu nakusali jitu eti nahubiri, eti nabii, eti mimi, eti siwezi kuambia kukuhubiria uishi maisha matakatifu. Huyu ni shetani, huyu ni shetani, ni shetani. Yeyote mhubiri anayetangaza injili za mafanikio ni shetani. Yesu hajaletwa na mafanikio duniani. Na acha nikwambie siri mpendwa, acha nikwambie siri, asili ambayo wewe unaifahamu lakini umepuuzia tu, kwa sababu Wakristo wengi, walokole wengi na ninyi wapagani ni wapuuzi tu. Pendwa, hizi mali zote na vitu vyote ambavyo sisi wanadamu tunavifahamu na vile ambavyo hatuvifahamu, vyote ni vya Mungu, ni miliki ya Mungu, na sisi wenyewe tunamilikiwa na Mungu, na shetani mwenyewe yuko chini ya utawala wa Mungu. Sasa alipokuja Yesu akakufia msalabani, hajafa kwamba wao wakuhubirie, oh, toa barikiwa, oh, toa inuliwa, oh, pokea, napokea Baba, oh, sijui inuliwa, pokea vyeo, nenda China, fanya hivi. Huu ni ushetani uliopitiliza, mapepo hao. Pendwa, lazima uishi maisha matakatifu, kwa sababu aliyekuita yeye mwenyewe, yeye aliyekuchagua, kama kweli uko mahala sahihi, uko sehemu sahihi, aliyekuita yeye mwenyewe ni mtakatifu. Hayo yote ya dunia ni mavi. Anataka roho yako, nafsi yako ndio anataka. Na ndio maana mpendwa, lazima wewe ujue shetani ana kusudi gani. Mpendwa, ukisoma katika Waefeso hapa, ukisoma Waefeso 4 na mstari wa 27, Waefeso 4 na mstari huu wa 27, maandiko matakatifu yanasema hivi: wala Msimpe ibilisi nafasi. Pendwa, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba wala msimpe ibilisi nafasi. Sasa nataka nikuulize wewe, kwa nini mnampa ibilisi nafasi katika maisha yenu? Nimetangulia kusema kwamba pendwa, kwamba ibilisi au shetani siku hizi unakuta yuko madhabahuni, amevaa kanzu toka kichwani mpaka chini, amesimama tu tena anaongoza ibada na watu wamekaa pale, ni mtakatifu. Shetani amesimama madhabahuni, anahubiria mafanikio, anatoa na mifano. Yaani sijui kama mnasoma elimu ya kidunia au sijui mna malengo gani. Pendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba tusimpe ibilisi nafasi yoyote katika maisha yetu. Lakini cha kusikitisha, Wakristo wengi, walokole wengi, siku tulizo nazo, yaani shetani amekuwa kama askofu wao, shetani amekuwa kama ndo mhubiri wao, shetani amekuwa ndo rafiki wao, rafiki yao wa karibu sana. Wanafanya utani hawa, sijui wanaenda naye kanisani, wanamkuta kanisani, na ndo dunia tulionayo mpendwa, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho, na wengi kwa kuwa wanataka mafanikio hawatambui shetani ana kusudi gani juu ya maisha yao, ana Mungu ana kusudi gani. Yesu alipokuja akatufia pale msalabani, akafufuka siku ya tatu, Mungu alikuwa na kusudi gani juu ya maisha yako? Wapendwa, nimetangulia kusema kwamba maandiko yanatuambia wazi kwamba huzunikeni, ombolezeni na kulia. Akasema hata kicheko tugeuze kiwe maombolezo, furaha iwe huzuni. Tuache kucheka na shetani. Wakristo wengi makanisani, walokole wengi makanisani, waenda makanisani, wana dini asiku tulizo nazo, wanaenda wanaingia ndani ya kanisa, wanacheka na shetani, wanafurahi na shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna yeyote anayewaambia acheni dhambi. Wapendwa, ishi maisha matakatifu, maana hakuna kichafu, hakuna kichafu ambacho kitaingia kule mbinguni. Hakuna kichafu mpendwa. Wanafanya uzinzi, unaimba kwaya, unadhani unamficha mchungaji. Wewe ndio mchawi, umemaliza watoto wa watu. Wewe ndio umefanya kanisani kuwa na migawanyiko ya ajabu, kwa sababu una tamaa ya vyeo, unataka wewe ndio mchungaji kiongozi. Hey, wewe ndio unaamini itakiwa uchaguliwe kuwa mzee wa kanisa kwa sababu unaamini una miaka mingi, na kipindi wewe akili zako ni za shetani, haujakomaa kiroho, unatamani pewa nafasi tu kirahisi. Hata kuomba Unaomba tu, Baba umeniona, ame. Baba nipe mali, ame. Na wewe ndio unataka wakupe cheo, naomba Baba nipe cheo, ame. Wapagani mliopindukia ninyi. Kwa hiyo shetani anawatumia ninyi kama vifaa. Tukasome maandiko matakatifu katika Yohana mpendwa, maana tunataka kutambua, je, shetani huyu ana kusudi gani juu ya maisha yako? Au shetani ana mpango gani juu ya maisha yako? Na Mungu pia ana mpango gani? Yesu Kristo wa Nazareti ana kusudi au ana mpango gani juu ya maisha yako? Maana watu wengi au walokole wengi siku za leo, yani wanaota kubarikiwa tu, wana kiu na njaa ya mafanikio tu. Na wewe unajitambua mpendwa, una kiu gani? Au napenda niwe kama fulani? Kiu ya mafanikio tu ndio walionayo Wakristo wengi na walokole wa kizazi tulicho nacho. Na ndio maana ukiangalia watumishi wengi au watu wengi wanaojiita kwamba ni watumishi wa Mungu wanatumikia mafanikio, pesa, malipo, mishahara. Wengine wanajiona ni wakubwa sana, wamekaa maofisini, anakubali yeye hawezi kuja hapo kwenu, anasema ninyi sio wa viwango vyake. Hutu ndio tushetani tudogo tudogo tu watu ambao ni tunaandaa njia ya mpinga Kristo. Kwa hiyo tumekuwa tuwapinga Kristo tudogo tudogo, lakini tunaharibu maisha yenu kwa sababu mnawasikiliza watu hawa, mnafuata watu hawa kuliko mnavyomfuata Yesu. Yesu aliyekufia wewe na mimi pale msalabani, na yeye peke yake, yeye ndiye njia, kweli na uzima, mpendwa. Na sioni shida kuhubiri ujumbe huu miaka yote mpendwa, kwa sababu hiki ndicho Mungu anachokitaka, kwamba wewe na mimi tuishi maisha matakatifu. Haya kubarikiwa, mimi ni nini? Anayekuhubiria, anayekuambia kwamba yeye amepewa karama ya kuhubiri mafanikio na nini, nasema wazi, kimbia, utafikaje mbinguni na mafanikio yako? Na kuuliza, haya mafanikio unayoyataka yana uhusiano gani na wewe kufika mbinguni kwa Baba? Hakuna chochote, hakuna uhusiano wowote mpendwa. Na ndio maana ninyi ambao yani wanadamu, natamani ningekuwa hapa nikachapa na fimbo, pewa viboko vikali sana mpendwa, maana masikio mmeziba, mmeshakuwa vipofu na viziwi. Na hapa naongelea upofu wa kiroho, kuwa na kutoweza kusikia katika mambo ya kiroho, na ndipo wengi mmekuwa mateka, mnashindwa kufahamu, je, shetani ana mpango gani juu ya maisha yako? Pale tusome Yohana hapa, Yohana 10:10 mpendwa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mwizi huja ili Aibe, kuua na kuangamiza. Kwa hiyo kusudi la shetani, maana huyu mwizi ani shetani mwenyewe, ndiye ibilisi mwenyewe. Pale maandiko yamesema wazi kwamba huyu shetani, huyu mwovu ibilisi anayekudanganya kwamba oh, njoo mimi nikubariki, njoo upate pesa Freemason, njoo upate pesa Illuminati, sisi ndio tunamiliki dunia nzima. Uongo, hakuna. Nikwambie siri mpendwa, silaha ya kwanza, silaha ya kwanza kabisa ambayo mwovu shetani anatumia ni uongo, udanganyifu. Ndio silaha ya kwanza, na pale ndio watu wengi wanaharibikiwa. Maana yeye shetani anakuja, anakudanganya, anakwambia embu angalia, embu ona hapa, umemtumikia Mungu miaka mingapi? Yesu umemtumikia miaka mingapi? Mbona hauna chochote? Mbona hauna chochote? Ni kwa sababu huyu Yesu sio kitu. Anakuonyesha, angalia mtumishi fulani alienda Nigeria akapata nguvu zaidi, pesa, kila kitu. Anakuambia wewe, maisha haya jiongeze akili na wewe uwe mtu maarufu sana. Anasema kwa Yesu mpendwa, utakufa hivyo hivyo, choka mbaya. Yaani wewe unakubali kwamba kwa Yesu utakufa choka mbaya, na kipindi huyu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na hiki shetani ndo anakuja kuiba kutoka kwako, anahakikisha kwamba usiweze kupata uzima. Kwa hiyo neno la Mungu imesema anakuja huyu mwovu, huyu ibilisi anakuja ili aibe. Anaiba nini? Wanaweza kusema hauna chochote. Pendwa, unafahamu wazi kwamba maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba ukimpata Yesu umepata vyote, na ndivyo ilivyo. Anayempoteza Yesu amepoteza vyote vyote. Kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza, oh, sina chochote, shetani ataiba nini kwangu? Hapa ndo unatakiwa kuamka sasa. Acha upuuzi, acha ujinga ujinga. Oh, shetani ataiba nini kwangu? Sina chochote. Anataka akuibie uzima, maana uzima unapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo anakuja shetani, wanasema anaiba kwanza, alafu anaua na kisha anaangamiza. Kwa hiyo ujichunguze mpendwa, utajiri ulio nao, maisha unayoyaishi, je, uko salama na Yesu au unaamini utajiri ulio nao? Oh, shetani ameninua. Mpendwa, kama Unaangalia hawa waigizaji wa kidunia atoka Marekani, ana no wanaotengeneza filamu nyingi duniani hii ya Hollywood. Hawa watu wanapopewa hizi award kwamba ndo waigizaji bora, unakuta mtu anatamka hadharani, anasema namshukuru shetani kwa kunifikisha hapa, na watu wamejazana pale wanapiga makofi makofi. Na hizi movie ndo watu wengi mnaangalia. Mtu akiwaambia wapendwa, haya mambo ya kidunia yana shetani, nasema wewe umeokoka kupitiliza kiasi. Unasema imeandikwa, neno la Mungu linasema usiwe mtakatifu kupita kiasi. Wewe mpendwa, wewe ujichunguze vyema, jichunguze vizuri sana, usitafakari maandiko matakatifu kwa kutumia tu akili tuliyojaa hapa. This is a very finite mind. Yani akili zako ni finyu sana, ni ndogo sana, hauwezi kuelewa maandiko matakatifu kama hauna Roho wa Mungu. Na ndio maana utapotea vibaya sana ukienda kwamba mtu fulani amesoma theolojia akutafsiria neno ndo akufunulie asili za Mungu. Hapana mpendwa, that is not how it goes. Lazima atumpe Roho Mtakatifu nafasi apate sehemu ya kukaa na kuishi ndani yetu. Sio Roho Mtakatifu wa siku moja. Tangia ubatizwe umenena kwa lugha siku moja. Kwa hiyo mpendwa, anasema kusudi, lengo, mpango wa shetani juu ya maisha yako. Maandiko yamesema wazi kwamba anakuja kuiba, auwe na aangamize. Sasa wewe kama kweli umeokoka, kama wewe kweli unamwamini Yesu Kristo, kusudi au mpango ulio nao juu ya shetani ni mpango gani? Una mpango gani na shetani wewe hapo ulipo? Maana hapa ndo kuna tatizo katika maisha ya walokole wengi. Wewe kama kweli umeokoka, una mpango gani na shetani? Au wewe ndio yule yule unayecheka, hao ndio baba, napokea pokea magari, ndiyo baba, toa ubarikiwe. Aliye na 50,000 nani? Aliye na 100,000 nani? Aliye na 500,000 nani? Kwamba wingi wa utoaji wako ndio Mungu anakubariki. Shetani huyu mpendwa, kujitoa kwako, maisha yako mpendwa, ukafuri, mkabidhi Yesu Kristo, ndo pale unapata maradufu na kupata. Mpendwa, usiangalie tu ya mambo ya kimwili unayoweza kugusa, pesa, majumba mazuri, magari, utapotea. Hapa tunaongelea mambo ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia wazi, shetani au ibilisi, kusudi au mpango alionao juu ya maisha yako, kuiba, kuua na kukuangamiza wewe na familia yako yote.
Unajua maana ya kuangamiza mpendwa? Ukiwa mtu mmoja huko sio kuangamiza. Kwa hiyo shetani ana lengo moja tu ambalo ni baya sana kuliko kitu chochote ndani ya maisha yako. Amekuja aibe, amekuja auwe, na kisha anaangamiza. Na ndio kazi ambayo sasa hivi inaendelea tena ndani ya makanisa. Watumishi, kwa nini hamkemei dhambi? Ni kitu gani ambacho kimesababisha muache kuhubiri injili ya wokovu? Kitu pekee ambacho kilimleta Yesu Kristo hapa duniani, kwamba mimi na wewe mpendwa tuweze kuokoka, tupate ukombozi, tuweze kupokea wokovu. Wokovu maana yake mpendwa ni wewe kuishi maisha matakatifu, sio matoleo, sio matoleo. Utatoaje na hujaokoka? Kwa faida ipi? Kwa faida ipi? Maana siku tulizo nazo shetani anatoa sadaka kanisani kwenu, hakuna anayemwona. Sasa maandiko yanasema shetani mpango wake juu ya maisha yako, kusudi alionalo juu ya maisha yako ni kukuibia wewe, kukuua wewe na kuangamiza. Sasa wewe Mkristo, wewe hapo ulipo una mpango gani na mwovu shetani? Yaani wewe umejua kabisa adui yako ana lengo hili, kusudi lake ni hili. Kwa hiyo wewe umeamua nini? Maana siku tulizo nazo Wakristo walokole wanacheka na shetani, wanacheza na shetani, wanaimba na shetani, wanahubiri na shetani, yani kila kitu mnakula na shetani, yani everything mnafanya na shetani. Na wewe kabisa ni adui yako ambaye maandiko matakatifu yamekwambia ana lengo moja tu, kukuibia, akuibie, akuue wewe na aangamize. Anachokuibia ni nini mpendwa? Anakuibia hiki hapa, maana hili ndilo kusudi au lengo na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Anasema hivi, ile ile Yohana 10:10 anasema mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Amina mpendwa. Kwa hiyo unaona Mungu au Yesu mwenyewe alikuja kwa nini? Alikuja akiwa na kusudi pendwa, kusudi juu ya maisha yako. Akasema amekuja ili kwamba wewe na mimi tuweze kuwa na uzima, na sio uzima wa kawaida tu. Anasema tuwe na uzima, anasema uzima tele, uzima ambao hauna mwisho. Na ndicho kitu ambacho shetani amekuja kuiba, amekuja aharibu, amekuja auwe na aangamize ninyi. Alafu cha kusikitisha, mnacheka naye shetani yuko madhabahuni, mnashindwa cha kufanya. Na kipindi maandiko yametuambia wazi mpendwa, katika Waefeso 4 na mstari ule wa 27 amesema kwamba wala msimpe nafasi Ibilisi. Au ukisoma katika Katika Yakobo mpendwa, tumalizie hapa katika Yakobo, tusome katika Yakobo 4, tuanze na mstari ule wa 7. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi, naye atawakimbia. Amkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Huzunikeni, ombolezeni na kulia. Kicheko chenu na kigeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa huzuni. Jinyenyekezeni mbele za Bwana, naye atawainua. Amina. Pendwa, wewe na mimi tunachotakiwa kufanya, kwa kuwa tunajua shetani ana mpango gani, kwa sababu tunafahamu wazi kwamba shetani ana kusudi gani na maisha yetu, cha kufanya mimi na wewe ni kwamba tusimpe nafasi. Anzana na kanisani hapo unapoenda wewe, huyo mhubiri wa kwako, huyo nabii wako, huyo mtume wako, huyo mchungaji wako, huyo padri wako, huyo askofu wako, na wahubiri wote wengi, je, wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba acha dhambi, ishi maisha matakatifu, kwamba Yesu anarudi? Inawezekana ikawa ni leo hii, inawezekana ni kesho, inawezekana ni wiki mbili zijazo, inawezekana ni miezi 5, au inawezekana miaka 100 huko. Hatujui siku na saa ile. Kwa hiyo acha kukimbilia ya dunia. Shetani, nimekwambia wazi kwamba silaha ya kwanza anayoitumia ni uongo, udanganyifu. Anakufanya wewe uwe na mashaka na Mungu, anakufanya wewe uanze kuwa na hofu na Mungu. Naposema hofu, sio ile ya kumtii Mungu. Yaani unaona kwamba Mungu hawezi chochote, Yesu hawezi kuinua kwa hali yoyote, na anakupa mifano ya watumishi wenzako, ya walokole wengine ambao wana mamali na mapesa kwa sababu wamekubali kumtii shetani. Kwa hiyo anataka wewe umtii. Na kipindi maandiko matakatifu hapa ametuambia wazi katika Yakobo 4 na mstari wa 7 au kuishia mstari wa 10. Mpendwa, maandiko yametuambia wazi kwamba mimi na wewe tumtii Mungu na kisha tumpinge Ibilisi, Shetani. Wakristo wa leo wanashindwa kumpinga shetani. Nimeshasema kwamba shetani siku hizi anasimama madhabahuni na pembe hizo, anahubiri neno, watu mnasikiliza, ndiyo baba napokea, ndiyo baba, ndiyo baba. Shetani mnashindwa kumpinga. Askofu wenu anaweza kawa ndiye shetani. Maana Wakristo wengi Hawajui kwamba shetani ana mawakala wake, watumishi wake ambao wanakuja eti wanahubiri neno la Mungu. Wanamsema Yesu, no problem, hakuna shida. Wanasema Yesu hapa na pale, unasikia Yesu. Tatizo hawakwambii wewe utubu dhambi. Injili zao ni za kubarikiwa, kuinuliwa, mafanikio, toa sadaka, fanya nini. Huyo ni shetani. Huyo ni uwe mtumishi wa namna gani? Umetumika miaka mingi. Nakwambia wewe, jichunguza mwenyewe, nenda uangalie mwanzoni ulipoanza. Ulianza na injili za kubarikiwa wewe? Aliye yeyote alianza vizuri lazima alianza kukemea dhambi. Yeyote ambaye amemaliza salama amemaliza kwa kukemea dhambi na maovu mengine ambayo tunayaona katika dunia ya leo. Lakini watumishi wengi wanamtumikia shetani, wako mbele zenu wanahubiri, mnasikiliza tu, mnashindwa kumpinga shetani, kumpinga ibilisi. Wanakuambia, oh, ni baba askofu, tiini mamlaka zote. Umesemaje? Shame on you. Anaposema mamlaka, pendwa, sio mamlaka ya kishetani. Acheni kutafsiri neno la Mungu wapendwa, kutumia mawazo ya wanadamu. Anaposema tiini mamlaka, hajasema za kishetani. Hao viongozi wenu wanaobariki ushoga, wanaobariki dhambi, wanaotukuza dhambi za kila aina, ambao hawakemei dhambi. Hiyo mamlaka sio ya kutii mpendwa, ni mamlaka ya kupinga hao viongozi wenu wanaowagawana, wanaosababisha kuwa na migawanyiko ndani ya kanisa, au yani kuwa na ugomvi, machafuko ndani ya kanisa. Eti ni kanisa la Yesu? Hapana, ile sio kanisa la Yesu. Shetani ndiye anayetawala hapo. Kwa hiyo ninyi cha kufanya, mpingeni shetani. Lakini sasa siku hizi Wakristo walokole wengi hawafanyagi hivyo. Kwa hiyo badala ya shetani kukimbia au badala ya shetani kuwakimbia, amewakaribia ninyi, na Mungu amekaa mbali na ninyi, amejitenga mbali na ninyi kwa sababu ya dhambi mlizo nazo. Maana ninyi mmechagua kumkaribia shetani na sio Mungu. Maana neno la Mungu limesema kwamba tukimkaribia Mungu naye atatukaribia. Kwa lugha nyingine, ukijitenga na Mungu naye anakuacha ukae mbali naye, maana hakulazimishi. Lakini ukitaka kushindana na Mungu, pando utakuwa unacheza mchezo mbaya. Unamfahamu Sauli ambaye kwa sasa tunamjua ni Paulo, mtume Paulo. Alitaka kushindana na Yesu, na shuhuda hizi zipo hata leo za watu wenye dini zao, labda kutoka kwenye Uislamu, wanajaribu kupambana au kupigana na Yesu, na ndio wanajua kwamba Yesu ni mwanaume kuliko wanaume wote, kwamba Yesu ni Bwana wa mabwana, kwamba Yesu ni mfalme wa falme, na hakuna jina lingine ambalo tumepewa duniani ambalo linapita jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, maandiko yametuambia wazi kwamba tumkimbie shetani, tumupinge shetani. Kwa hiyo wewe Kama Mkristo wa kweli itakiwa umpinge shetani, ndio kazi tulionayo. Lakini Wakristo wa leo, mambo ya kidunia wanakubaliana nayo yote, wanasema wewe umeokoka sana, na wewe yani wokovu umepitiliza kweli. Okay, changanyeni. Kama wewe unadhani au unaamini kwamba utachanganya maji na mafuta, endelea. Endelea mpendwa. Kamwe mpendwa, kamwe kamwe ufalme wa Mungu hauwezi kuchangamana na ufalme wa giza. Maana sehemu yoyote ambayo au ambapo kuna nuru, kama kulikuwa na giza, nuru hiyo mpendwa lazima iondoe giza. Lakini ninyi walokole Wakristo wa leo ya dunia mmeona kwamba ni sawa tu. Mungu anakubali kwa sababu askofu wenu anaruhusu, kwa sababu wachungaji wenu wamesoma vizuri, wana madigrii, wana madiploma. Kwa hiyo wameleta mifumo ya ulimwengu au mifumo ya dunia ndani ya kanisa. Nenda uangalie, wewe nenda uchunguze. Oh, sikukuu za wafulani, mimi naona hata itakuja kufika mwanze kuwa na sikukuu ya magays na malesbians, mwana Pride Month, na ninyi mwe mnasherehekea ndani ya kanisa. Hizo sikukuu za wababa, sikukuu za wamama, sikukuu za wanani, sikukuu za wanani, sikukuu za wanani, umezitoa wapi? Kwenye maandiko gani? Kwenye maandiko gani? Hata sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu mnayosherehekea aliwaambia nani? Kwenye maandiko magani? Eti mmekuwa wabunifu. Wao umekuwa mbunifu kuliko Yesu. Maana Yesu tu alisema kwamba amshiriki meza ya Bwana, mfanye hivyo mpaka atakaporudi. Maana hajasema kwamba siku yangu ya kuzaliwa mwisherehekee. Unadhani kwamba alikuwa hajui mambo hayo? Au unadhani Yesu alikuwa sio mbunifu? Achani wapendwa kutukuza mambo ya kidunia na kuchanganya mambo ya Mungu na mambo ya giza ya mwovu shetani. Kwa hiyo amesema mpendwa, wewe utakase mikono yenu ninyi wenye dhambi mnaotenda dhambi. Akasema usafishe moyo wako wewe ambaye una nia mbili. Nia mbili mpendwa, wewe umeokoka tu ili kwamba ukapate kabinti fulani, ukikisha kapata unaondoka. Sasa Mungu anasema na wewe kwamba acha, wewe umeokoka tu ili kwamba upate cheo, pande madaraja, uwe askofu au mchungaji kiongozi. Umeenda kusoma theolojia kama ilivyo kawaida kwa makanisa ya leo dunia yote, yaani usiposoma hauwezi kuwa mchungaji. Na serikali zenu zinasema kama hujasoma hauwezi kuwa mchungaji, utaongoza hovyo hovyo. Wapendwa, katika ufalme wa Mungu hatutumiki katika mwili. Unaweza kuwa na hekima au usomi wa duniani, lakini hekima ya Mungu una zero. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna roho wa Mungu. Kwa hiyo unaongoza kichwa mbovu, kichwa tu, hata maombi hauna. Lakini kwa kuwa una kadigiri kako, kwa sababu una diploma yako, wanasema Yesu, wewe unaweza kuwa kiongozi. Wapendwa, mtapotea. Na hapa ndipo kuna tatizo na shida kubwa katika makanisa mengi.
Mifumo na utawala wa kishetani wa duniani umeingia ndani ya kanisa, na ninyi mmekubali baada ya kupinga. Yaani mtu mnafahamu wazi ni mzinzi, mnajua kwamba ana sifa mbaya huko nje, lakini bado anapewa uongozi ndani ya kanisa. Hii ni sehemu gani? Kwa utawala au huu ufalme ni wa nani kama sio wa shetani? Sasa wapendwa, huu ni wakati wa kuhuzunika, ni wakati wa kuomboleza, wakati wa kulia. Yaani wapendwa, tumwombe Mungu, tumwambie Mungu, tumwonyeshe mambo haya. Sio kwamba haoni, anaona, lakini anataka kujua wewe, je, unacheka unapoona shetani yuko madhabahuni? Unapiga makofi? Unashangilia? Unafanya nini? Umechukua hatua gani? Una msimamo gani? Una kusudi gani? Una mpango gani na mwovu shetani ambaye unajua kwamba yeye ana lengo la kukuibia, lengo la kukuua, lengo la kukuangamiza? Wewe umechukua uamuzi gani? Mpinge mwovu shetani na umkimbie mpendwa, mkaribieni Mungu na mtii Mungu. Lakini ninyi mnamtii shetani kupitia watumishi wenu, mnamtii shetani katika uimbaji wenu, maana ninyi ndio wazinzi wakubwa sana. Ninyi ndio ambao mko Freemason na mnatoa masadaka makubwa ndani ya kanisa. Ni kwa sababu kanisa lenu linamtii shetani. Shetani ameshapata nafasi ndani ya kanisa na watu wamuoni. Wapendwa, mimi nawasihi kwamba huu ni wakati wa kumpinga shetani. Mpingani shetani, mkimbieni shetani. Hao manabii hao mnaowaona, hao mitume hao wanaojipa majina makubwa makubwa, hao mimi ndiye ninayetabiri, wanaowaambia kipindi cha Yesu kimeisha. Huyu ni zaidi ya shetani, yaani huyu ni mwovu hata kuliko shetani mwenyewe. Maana shetani mwenyewe anafahamu wazi kwamba kipindi cha Yesu hakiwezi kuisha kamwe, maana yeye ni yule yule jana ile, leo hii na hata milele. Sasa wamekodoa macho, unamsikiliza shetani, binadamu ambaye ameshakuwa mwovu hata kuliko shetani. Unasema ni mtumishi wa Mungu, amechaguliwa na Mungu. Mungu gani kama sio shetani? Awapendwa, shetani hana lolote jema juu ya maisha yako. Shetani hakuwazii mazuri. Shetani hakuletei mafanikio. Shetani hakuletei baraka. Shetani, usimwamini shetani kwa lolote lile atakalokuambia. Hata uwe unapitia hali ngumu, hata wewe labda ni mchungaji, au wewe unahubiri, au wewe ni kiongozi, unaona hakuna mafanikio, hakuna maendeleo yoyote. Pendwa, unaweza usiyaone maendeleo katika mwili au kwa kutumia macho haya ya mwili na nyama au damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa kiroho kule ndipo kazi kubwa inafanyika sana. Kazi kubwa inafanyika huko mpendwa. Kwa hiyo nakusihi mpendwa, hapo ulipo wewe na ndugu zako na jamaa zako, kwamba msimame, simama imara, muwe maaskari wa Yesu, muwe majemedari wa Yesu, piga vita na Yesu. Wengine mnakaa chini mnasema, oh, vita alishashinda Yesu. Aha, kwamba sisi tu ni wakupokea baraka, mafanikio, maana Yesu alishafanya vyote. Wewe Usipoomba mpendwa, utajikuta sehemu mbaya. Kwa hiyo lazima sisi tutambue mpendwa, kuivaa au kuzivaa silaha za Bwana, ili kwamba tunapopiga vita sio kwamba tunaona kwamba tutashindwa au kuna uwezekano wa kushindwa au kuna nini. Hapana, tunajua sisi tunashinda kwa sababu tunayemwamini alishinda na ndiye mshindi milele yote na kamwe hataweza kushindwa. Pendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea neno hili. Nikusihi kwamba wape ndugu na jamaa pia na marafiki zako waweze kubadilika, waweze kufahamu kwamba shetani hana lolote jema, bali aliye na jambo jema, aliye na uzima kwa ajili yako ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Pendwa, nakubariki kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuonane tena hapa hapa katika Mkombozi Ministry wakati mwingine. Nakubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.